Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa in wujida al-yawma qaumun yunaduna bikhuruji al-mar'a limuzawalati al-a'mali al-wadhifiyya kama huwa sha'nuha fi al-gharbi wa man hum ala shakilati al-gharb fa inna haula'i yad'una ila al-fitna wa yaquduna al-mar'ata ila shiqaiha wa salbi karamatiha. Ikiwa leo hii kunapatikana watu wanaowalingania wanawake watoke kwa ajili ya kufanya kazi, kuna watu wanawalingania wanawake wa Kiislamu watoke nao kwa ajili ya kazi za kuajiriwa, kama ilivyo jambo hilo katika magharibi, wanawake wanatoka wanafanya kazi kama wanaume bega kwa bega. Waman hum ala shakilati algharbi, na wanaofanana na magharibi, fa inna haulai yad'una ila alfitna, hawa wanalingania fitna. Ikiwa wanawahimiza wanawake watoke majumbani kwa ajili ya kuajiriwa wafanyikazi na wanaume, hawa wanalingania fitna na wanamvuta mwanamke awe muovu na kuondosha heshima ya mwanamke. Hawa wanamvuta mwanamke ila shaqaiha, kwenye uovu wake na kumuondoshea heshima yake. Na hivi ndiyo sawa, hivi ndiyo ilivyo kwa mwanamke kila siku akiwa anakwenda kazini na anafanya kazi na wanawake, ikiwapi heshima yake? Heshima yake inaondoka. Heshima yake moja kwa moja inaondoka, inakuwa sawa sawa na hao wanawake wanaopeleka matatu na tuktuk. Kuna wanawake ni madereva wa tuktuk, madereva wa matatu, wana heshima gani? Hawana heshima yoyote za wanawake. Lakini mwanamke wa Kiislamu anaheshimika, anaambiwa akae ndani, alazimiane na nyumba yake. Ile ni kuonesha jinsi Uislamu unavyomuheshimu mwanamke, jinsi Uislamu unavyompa heshima mwanamke na kumtukuza mwanamke na kutomdharau mwanamke. Uislamu haumdharau mwanamke, unamuheshimu mwanamke kwa kumwambia kwamba alazimiane na nyumba yake, afanye kazi za nyumbani kwake, asifanye kazi za kuajiriwa. Ile sio kumuheshimu mwanamke, bali ni kumdhalilisha mwanamke. Falwajib iqafu haulai inda haddihim wa kaffu alsinatihim wa aqlamihim an hadhihi ad-da'wa al-jahiliya. Wajib ni kuwasimamisha hawa walinganizi hawa wanaowalingania wanawake watoke majumbani kwao. Wajib ni kuwasimamisha na kuzuia ndimi zao na kalamu zao na madai haya na da'wa hii ya kijahilia. Wakafa ma waqat fihi almar'atu fi biladi algharbi, inatosha yanayofanyika kwa mwanamke katika miji ya kimagharibi, inatosha. Waman hadha hadhwaha min wailat, na wanaofuata nyayo za kimagharibi katika maangamivu anayoingia mwanamke, ile inatosha. Watawarratat fihi min waqi'in mu'limin ta'innu lahu mujtama'atuha, mwanamke alivyoingia katika hali ya machungu ambayo mujtamaati wake, familia yake inaona uchungu jinsi wanavyofanywa wanawake katika nchi za kimagharibi. Waliyakun lana fihim ibra, iwe kwetu mazingatio kwa hali ile iliyoko katika nchi za kimagharibi, iwe ni mazingatio katika nchi za Kiislamu. Fasaidu man wu'idha bighairihi, mtu mwema ni yule aliyepata mauidha kwa watu wengine. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wapate mauidha kwa ile hali iliyoko kwa wanawake wa kimagharibi. Hali walionayo ni ngumu sana, ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kila siku aombe asiwe katika nchi zile za kimagharibi. Shakuwa katika nchi ya kimagharibi mtu haruhusii kumdhibiti binti yake. Ha? Mtu haruhusii kumdhibiti binti yake na kumlinda binti yake, hadhibitiwi, haruhusiwi. Haruhusiwi mwanamume kwamba baba binti yake miaka 15 hamruhusu kutoka, haruhusiwi baba huyo, bali anaweza akatiwa ndani. Sasa uko wapi? Uko wapi Uislamu huo? Kama binti yako wewe huruhusiwi kumzuia nyumbani, akikwambia mimi natoka, huna ruhusa ya kumzuia. Ukimzuia anakwenda kukushtaki, na akikushtaki binti anatolewa kabisa, unapokonywa yule binti, sio wako tena.
Ni maisha hayo. Alhamdulillah, huko Afrika hakuna utawala namna hiyo. Alhamdulillah. Tunalea watoto wetu, tunalea binti zetu wa Kiislamu bila kudhibitiwa na serikali. La, alhamdulillah. Serikali zetu sema alhamdulillah kuliko kule Ulaya. Kwa hiyo mtu asipende tu nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda kuishi Ulaya. Nenda utakwenda yaona. Yaqul walaysa lihaulai min hujja yubarriruna biha da'watahum, hawa hawana hoja yoyote ambayo itasafisha ile da'wa yao, illa qaulahum inna nisfa almujtama mu'attalun 'anil amal. Hawana hoja isipokuwa kusema kwamba nusu ya Waislamu hawafanyi kazi. Hoja yao ndiyo hiyo. Kwa nini wanawake hawafanyi kazi? Sasa kama mtu mume anamtimizia mke mahitaji yake, kazi ya nini? Ha? Kuna haja gani mwanamke akifanya kazi kama mume anamtimizia mke wake mahitaji yake? Chakula anampa, mavazi anampa, kila kitu mahitaji yake anamtimizia. Mwanamke huyu kuna dharura gani ya kufanya kazi? Lakini maisha ya kule, maisha ya Ulaya, mwanamke lazima afanye kazi. Mwanamume wewe hutoshi. Kila ukifanya kazi mahitaji yako hayakamiliki mpaka umtoe na mke wako naye akafanye kazi. Sio mchezo kule bwana. Mwanamke yuko kazini, mwanamume yuko nyumbani. Haya, mwanamke yuko kazini, mwanamume yuko nyumbani apika, alea watoto. Mwanamke yuko kazini, ana shift ya usiku pia. Mwanamke pia ana shift ya usiku, wewe uko nyumbani. Ni maisha hayo. Wabihadha yuriduna an tusharika almar'atu ar-rajul fi amalihi, kwa hiyo wanataka mwanamke ashirikiane na mwanamume katika kazi yake. Watuzahimahu fihi jamban ila jambin, asongamane na mwanamke ashirikiane na mwanamume bega kwa bega. Wanasu au tanasau au tajahalu ma taqumu bihi almar'a min amalin jalilin dakhila baitiha, wamesahau au wanajitia wanasahau au wanajitia hawajui kazi anayosimamia mwanamke, kazi tukufu anayosimamia mwanamke ndani ya nyumba yake. Mwanamke anasimamia kazi tukufu ya ulezi wa watoto na kumpikia mumewe na kumtayarishia futari mumewe. Hii ni kazi tukufu kwa mwanamke. Wama tuaddihi lilmujtama min khidmatin adhima la yaqumu biha ghairuha, na mambo ambayo mwanamke anatekelezea mujtama ambayo ni huduma kubwa, hawezi akaisimamia kazi hiyo asiyekuwa mwanamke. Tunasibu khilqataha, kazi inayonasibiana na umbile lake. Watatamasha maa fitratiha, na kazi inayokwenda na inayoendana na lile umbile lake mwanamke. Lakini mwanamke kwenda kusukumana na wanaume, na yeye ni driver matatu au ni tanboy, sijui nini, jojo lete, lete, lete pesa sijui nini. Mwanamke wapi kwa wapi na kazi ile? Fahiya zauja, mwanamke ni mke, allati yaskunu ilaiha zawjuha, mume anapata utulivu kwa yule mwanamke. Wa hiya al-ummu, na mwanamke ni mama. Walhamil, na ni mwenye kubeba mimba. Walmurdhi, mwenye kunyonyesha. Wa hiya almurabbiyatu lilaulad, mwanamke ni mlezi wa watoto. Fahiya alqaimatu biamali albait, mwanamke ni mwenye kusimamia kazi za nyumbani. Falau annaha ukhrijat min albait, lau mwanamke anatolewa nyumbani, washarakati rijal fi a'malihim, na akashirikiana na wanaume katika kazi zao. Man dha alladhi yaqumu bihadhihi al-a'mal, nani atakayesimamia kazi zile za nyumbani? Atasimamia nani? Innaha satata'attal, kazi za nyumbani zitaharibika. Unafahamu? Wa yawmaha sayafqidu almujtama'u nisfahu athani, na siku yake mujtama wa Kiislamu utakosa nusu yake ya pili. Famadha yughnihi nisfu albaqi sayakhtallu bunyanuhu wa tatadaa arkanuhu.
Moja kwa moja ni kwamba nusu ya iliyobaki itakosekana, halafu jengo lake, jengo la Waislamu litaharibika, watatadaa arkanuhu, nguzo zake zitavunjika. Kwa hiyo mwanamke si kiumbe cha kutoka nyumbani na kwenda kufanya kazi. Lakini masikitiko makubwa sasa hivi wanasema kina mama kwamba wale vijana wanaokwenda kuposa, wale wanakwenda kuuliza huyu msichana amesoma, manake nataka anisaidie huyu, nataka anisaidie kufanya kazi. Hawa vijana wakienda kuposa binti wanakwenda kuulizia huyu msichana amesoma mpaka form 4 au afikia wapi huyu, amefika university huyu, manake nataka anisaidie na yeye afanye kazi. Ujinga huo! Afanye kazi huyu, afanye kazi na wanaume tabana, afanye kazi na wanaume. Wewe ukitaka afanye kazi msichana huyu aliyesoma ni kwamba afanye kazi na wanaume, awe sekretari wa bosi fulani. Haya, yule mke wako sasa ni sekretari wa bosi fulani, lete chai, analeta chai. Nipe hiyo kalamu, kalamu pia amtuma. Bibi yako watumwa mpaka kalamu na yule bosi, si wataka wakusaidie maisha huyo basi. Sasa msifanye namna hiyo bwana. Msiwe na mawazo hayo kwamba eti bibi yako akusaidie kimaisha. Hapana, wewe jitahidi mpaka maisha yako mwenyewe uyadhibiti. Wewe umlishe mke wako, wewe umpe nguo mke wako, fanya bidii mpaka wewe mwenyewe uyakimu maisha yako mwenyewe, sio utegemee kwamba mke atakusaidia. Atakusaidia kwa mengi, ujue huyo. Ukitaka akusaidie atakusaidia kwa mengi, atapewa mshahara mara mbili huyo, ujue. Huyu bosi wake atampa mshahara mara mbili. Mbona umenipa zaidi? Umenipa 200,000 badala ya 100,000. Chukua tu, wewe nenda tu. Kamsaidie mume wako. Si nataka umsaidie, nenda kamsaidie. Haya. Mara nyingine anakuletea mashati mazuri mazuri, hujui anatoka wapi. Si wataka kusaidia huyo, acha akusaidie tu. Kumbe bosi katoka safari, hii nenda kampelekee mume wako zawadi yako hii. Hii zawadi nenda kampe mume wako. Simwambie lakini kama ni mimi, mwambie tu umenunua kule Nawal Center sijui. Akupa mazawadi huo. Si unataka msaada wa maisha? Ndio hayo sasa. Sasa ni hatari kubwa, ni hatari, ni fitna wasichana au wanawake wa Kiislamu kufanya kazi. Na Uislamu haukukataza mutlaqan kufanya kazi mwanamke, la, lakini afanye kazi ambayo hakuna wanaume. Kama ni wanawake watupu pale ofisini, naam. Kama ni wanashona wote wanawake, hakuna mwanamume, naam, wanaruhusiwa kufanya kazi. Lakini haramu itakuja ikiwa anakwenda kufanya kazi na wanaume, hapo moja kwa moja ni haramu. Au yuko ofisi moja yeye na huyo bosi peke yake, haruhusi kuingia mtu mwingine. Usimruhusu mtu kuingia hapa, ni mimi na wewe tu ofisi hii. Sasa hiyo ni kazi hiyo, ni kazi hiyo. Yakulu Sheikh, innana naqulu lihaulai duat tubu ila rushdikum, sisi tunawaambia walinganizi hawa rudini kwenye muongozo wenu wa Kiislamu. Wala takunu mimman baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar, msiwe katika wale ambao wamebadilisha neema ya Allah halafu wakaikufuru. Badala ya kuishukuru neema ya Allah wanaikufuru, halafu wakawafikisha jamaa zao katika nyumba ya maangamivu. Kunu duata binain wala takunu duata hadmin, kuweni ni walinganizi wa kujenga, msiwe ni walinganizi wa kuvunja. Ayatuha almar'atu almuslima tamassaki bitaalimi dinik, e mwanamke Muislamu, shikamana na mafunzo ya dini yako. Wala taghurrannaki diayatul mudallilin alladhina yuriduna salba karamatiki allati bawwa'aki manzilataha dinul Islam. Isikughuru yale malinganizi na matangazo na diaya za wale wapotevu ambao wanataka kuondoshea heshima yako ambayo wa Uislamu ndiyo dini iliyokuwekea daraja yako hiyo. Walaisa ghairu lislam, na hakuna isipokuwa Uislamu, hakuna isipokuwa Uislamu jinsi ulivyompa heshima mwanamke.
Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, anayetaka dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu hiyo haitakubaliwa, na mtu huyo kule akhira atakuwa katika wenye kupata hasara. Waffaqana Allahu jami'an lima fihi alkhair wassalah fi dunya wal akhirah, wallahu a'lam.